Ni muda mfupi tangu Global TV iliporipoti kufungwa kwa choo cha soko la halmashauri ya mji wa Tunduma kwa takribani miezi 3. Na sasa huduma za choo katika soko hili imerejea. Wafanyabiashara katika soko hili wameendelea kupata huduma ya choo na kuipongeza serikali kwa kurudisha huduma hizo.
Kwa jina naitwa Alon Mkeya, mwenyekiti wa soko. Kiukweli nashukuru kwa waandishi wa habari, lakini pia kwa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma na kwa mkurugenzi wetu wa mji. Tangu tumesema kwamba choo hiki sasa kimekuwa kero, lakini tunashukuru Mungu akasema kufikia Jumatatu choo hiki kitafunguliwa. Na hajawa maneno. Leo ukiingia ndani ya soko choo kiko wazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa serikali yetu, wapo kazini. Tunataka muda wote wasikilize wananchi kwa kiwango hicho. Kwa namna ambavyo wametusikiliza, wangekuwa wanatusikiliza kero zetu kwa wakati wote, hakuna mwananchi angekuwa analalamika mtaani.
Choo kilikuwa kimefungwa hapa miezi 4, saizi kimefungwa, saizi kimefunguliwa. Afadhali saizi tutakuwa angalau, kwa sababu saizi toka wamefunga huko kuliko kwa naenda kwa nasema 300. Hapa tulikuwa tunaenda kwa 200.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.